Barua ya msajili haina nia njema kwa chama chetu cha ACT Wazalendo na wapenda demokrasia wote hapa nchini. Kukosekana kwa nia njema kulionekana mapema kabisa baada ya barua iliyotakiwa kutumwa kwetu kusambazwa kwanza kwenye mitandao ya kijamii kabla hata haijatufikia ofisini. Taswira tunayopata ni kwamba ilivujishwa makusudi na ofisi ya msajili kutimiza dhamira ovu walionayo dhidi yetu. Serikali inataka kuleta machafuko nchini. Sisi tuna wanachama Zanzibar na Wazanzibari wamekiunga mkono chama cha ACT Wazalendo kwa ari kubwa baada ya kuchoshwa na mgogoro wa chama walichokuwemo, chama cha wananchi CUF. Serikali sasa inaanza kuwafuata huku tena. Hivi serikali inajua nini kitafuata iwapo Wazanzibari watakaokata tamaa na demokrasia, hatua atakayoamua kuichukua? Amani na utulivu uliopo nchini hivi sasa ni kwa sababu wananchi wana options. Akichoshwa na CCM atakwenda ACT, atakwenda Chadema, atakwenda Chauma, ataenda UPDP na kadhalika. Vyama vikubwa viwili vya kisiasa Zanzibar vilikuwa ni CCM na CUF mpaka hivi karibuni. Sasa hivi ni CCM na ACT Wazalendo. Dola imevuruga CUF. Wananchi wakasema hewala, bakini na CUF, tunakwenda ACT. Dola inataka kuifuta ACT. Dola inajua inachokitafuta, inajua. Wananchi wakichoshwa, wakikata tamaa na mifumo ya kidemokrasia, watapita mifumo isiyo ya kidemokrasia kudai haki zao za kisiasa. Na hili liko wazi duniani kote. Na nikiwa kiongozi wa chama hiki ambacho kina wanachama maelfu upande wa pili wa muungano Zanzibar, naionya serikali isitujaribu. Narudia, naionya serikali isitujaribu. Wasione watu wako kimya, wanafata taratibu zote za kisheria zilizowekwa, wakaenda kuwachokonoa. Sisi ni Watanzania kama wengine wote wote. Hakuna Mtanzania wa daraja A na Mtanzania wa daraja B, Mtanzania mwenye haki ya kisiasa na Mtanzania mwingine hana haki za kisiasa. Na sisi tunajua tunayapata haya na haya mabarua kwa sababu ya woga wa dola kwamba hawataweza kushinda uchaguzi Zanzibar, uchaguzi ujao 2020. Tunajua. Lakini tunajua kwamba kuna mtu anamuogopa. Yule ni Mtanzania kama Mtanzania mwingine yeyote.